Karibu sana mpenzi msikilizaji kwenye sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Kipofu Mpiga Gitaa. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo kulikuwa na maongezi yalikuwa yakiendelea kwa watu ambao sisi tulikuwa hatujawajua. Walikuwa wanasema hivi, oh gosh, hivi kumbe ndivyo alivyo vile. Hata sio mkali, ni mtu poa sana. Kila wakati natamani kama ningelikuwa nipo karibu naye. Ya kweli anajipenda na umbo zuri na hata sura yake pia imekaa kimtindo fulani hivyo kuvutia sana. I say sitaweza kumwacha nipite. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, lakini kabla ya hapo tulikuwa tumeishia pale ambapo Fatuma alikuwa na mamake akawa anaongea. Mamake anashangaa sana kwa nini mtaalamu Daniel bado hajafukunywa kitumbua cha mwanae. Mpaka mama yake akawa anahisi kwamba mwanae labda alikuwa na matatizo. Hapana, sio mwanae. Akawa anahisi mtaalamu wetu Daniel alikuwa na matatizo ndio maana akawa ameshindwa kumfukunyua mwanae. Inashangaza eh? Basi kilichoendelea msikilizaji, acha tujue katika mwendelezo wa sehemu hii hapa ya tatu msimu wa pili. Director ndio Juma Mike, Simulizi Mix ndo andaji, YouTube channel Simulizi Mix, Android application ni SMX App, na unaipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Kama unatumia iPhone kwa sasa tucheke kupitia 0677062012. Endelea kubaki na mimi ili kujua nini kiliendelea katika simulizi hii tamu kweli kweli, Kipofu Mpiga Gitaa. Kathy alikuwa akijiwazia tu na kujisemesha mwenyewe muda fulani hivi wa usiku mchanga, maana alipokuwa amerejea katika mizunguko yake alikuwa akimchambua Daniel na kufikiria kwa namna vile alivyokuwa akionekanika. Ni wazi kabisa Kathy tayari Daniel alionekanika kuweza kuuteka moyo wake vilivyo. Yale alikuwa akiyawaza yalikuwa yakithibitisha hayo. Muda huu wa usiku mchanga, Catherine akiwa yupo kitandani ndani ya chumba chake cha kulala, alikuwa akijigaragaza huko na huko kunako bedi yake. Mawazo na akili yake vyote kwa pamoja vilikuwa vimejiweka bize kumfikiria mwanaume Dani, binti wa watu huyu, bila kujua kwamba tayari alikuwa anaelekea kuzama kimahaba kwa kijana Daniel. Yule yule Daniel kipofu mpiga gitaa ambaye siku za nyuma waliwahi kuishi nyumba moja, wala hata mara moja fikra zake hazikumpeleka japo kidogo tu kumkumbuka Daniel. Hilo yeye hakuthubutu kabisa kulitambua. Ila kile alichokuwa kikijua ni kwamba alitokea kumpenda mtu ambaye alikuwa amewahi kumsaidia siku zilizopita na sio vinginevyo. Juu ya kitanda Kathy akiwa yuko ndani ya night dress yake nyepesi, baada ya mawazo ya kumfikiria yule kijana ambaye alikuwa akimfahamu kwa jina la Rafiki kumtawala, mwili wake uliamsha msisimuko. Msisimuko ambayo ilikuwa imepelekea hisia kuweza kumuhama na kujikuta akiwa anaingia katika hali fulani hivi kama njozi hivi. Katika namna isiyoeleweka, binti Catherine ile msisimuko ilikuwa imemkumba pamoja na fikra zake zikamhamisha na kumpeleka mbali sana. Huku alijiona alikuwa amekwisha fanikiwa kuingia penzini na kijana Daniel, alikuwa ameshafunga hadi ndoa na mwanaume huyo aliyekuwa akipendana naye sana. Hatimaye baada ya kukata kwa miaka kadhaa kwa pamoja, Mungu aliwajalia kupata mtoto wa kiume, hali iliyokuwa imezidisha mapenzi yao kweli kweli. Hasa Catherine akiwa amezama kisawasawa kunako mawazo yake ambayo twaweza kuyafananisha na ndoto, alikuja kukatishwa na mwito wa simu yake, simu ambayo ilikuwa imeharibu karibu kila kitu alichokuwa kikifikiria Kathy kwa wakati huo. Ilikuwa ni simu kutoka kwa mama yake mzazi, Bi Glaudensia, mzazi wake huyo wa kike. Baada ya salamu fupi, alikuwa ameanza kutoa malalamiko juu ya kile ambacho kilimfanya akapiga simu muda huo. Malalamiko yake makubwa ilikuwa ni kuhusiana na mabadiliko ya kitabia ambayo ghafla yalijitokeza kwake yeye Kathy, kwani kwa namna vile alivyokuwa akinena Bi Glaudensia ni kwamba Catherine hakuwa akifika nyumbani kwao, yani kwa baba na mama yake. Na si hicho tu, pia Catherine hakuwa mpigaji wa simu nyumbani, japo mara moja moja kuwapa salamu. Alikuwa ni mkimya sana, kitendo kilichomfanya huyu mwanamama Glaudensia leo kuamua kupiga simu kuuliza yote yaliyokuwa yakifanywa na bintiye kama yalikuwa ni sahihi au kulikuwa kuna jambo jingine nyuma ya hilo ndilo haswa lililokuwa limechangia kuhusu hayo ambayo alikuwa akiyatenda Catherine. Ni ubizi wa kazi tu mama, lakini nawakumbuka sana. Kathy akawa ameongea na mama yake akiwa anamtoa wasiwasi juu ya mawazo hayo hasi ambayo Bi Glaudensia alikuwa ameshawaza juu yake. Ubize? Ubizi gani ambao unao kiasi unashindwa kabisa kuweza kutupigia hata simu? Au umepata wazazi wengine? Bi Glaudensia akawa amesema, mama, mbona kunafika mbali kiasi hicho jamani? Kitu kidogo tu unaongea yote ya jamani. He! Ndio hivyo, unadhani mimi na babako tutafikiriaje kama wewe mwanetu hutukumbuki? Si lazima tufikirie tu kama hivyo. Amsifikirie hivyo, ni mambo tu ya kazi. But this weekend nitajitahidi nifike kuja kuwaona. Basi wawili hawa mazungumzo yao Yakadumu kwa muda mchache kabla ya kuagana kwa kuahidiana kuwa hiyo weekend ambayo Catherine alikuwa amekwisha kuisema basi angekwenda kuwasabahi wazazi wake. Mama bana, watu tupo kwenye feeling zetu tu hapa. Yaani ana mambo ya salamu salamu tu. Yaani kasha niondolea kabisa mood ya kila kitu, acha tu nilale zangu mimi. Catherine akawa ametoa lawama baada ya mama yake kukata simu mara maongezi yalipokuwa yamefika tamati. Dhahiri kabisa kitendo cha kupigiwa simu nyakati ambazo yeye alikuwa mbali kihisia na kimawazo haikumfurahisha kabisa, na ndo sababu ilimfanya muda huu anungunike peke yake, huku akiwa anaambatanisha maneno yake na kitendo cha kuliweka sawa shuka lake kisha akajifunika nalo gubigubi kabla ya kuanza safari kuusaka usingizi. Naam, siku ya Catherine ikawa imemalizika kihivyo. Asubuhi baada ya kuamka na kujiandaa kabla ya kutoka kuingia katika mishughuliko yake ya siku zote, alichukua simu yake na kuandika ujumbe mfupi kwa mtu fulani hivi ambaye alikuwa amejisikia kumtumia ujumbe huo katika simu yake. Kisha baada ya kumaliza kuandika akawa ametuma, na papo hapo akawa ametoka na kuingia kunako gari lake tayari kutoka kwenda katika mishe zake, akiwa na matumaini ya kujibiwa kwa ujumbe wake aliokuwa ameutuma. Kwa bahati mbaya, mpaka zinakata dakika kadhaa hakukuwa na majibu yoyote aliyokuwa amerejea kujibu ujumbe wake wa mwanzo. Hicho cha kuto kujibiwa message yake kikamfanya Catherine awaze mambo fulani fulani hivi ambayo kwa upande wake alikuwa anahisi huenda ilikuwa ndo chanzo cha kuto kujibiwa kwake kwa ile message ya kwanza ambayo alikuwa ameituma. Sijui atakuwa anafanyaje. Au bado kalala nini? Mbona sasa nijibu? Ama bado kamkumbatia mkewe? Inawezekana ikawa hivyo, maana muda huu bado ni mapema sana. Kivyote vile atakuwa amekumbatia tu na mwanamke wake huyo. Kama ni hivyo mwanamke wake atakuwa na faidi. Catherine akiwa anatembeza gari lake barabarani kuelekea katika kazi zake, alikuwa akiwaza hivyo kuhusiana na mtu ambaye yeye alikuwa amemtumia ujumbe mfupi wa maneno. Ni wazi alikuwa akimfikiria mwanaume ambaye yeye mwenyewe alikuwa akimwazia mno. Hakukomea hapo, bado akaendelea kuwaza, lakini si anijibu tu, kwani shida nini? Hata kama anaye mke ndo ashindwe kujibu message yangu? Au mkewe mkali? Hebu ngoja. Catherine alikuwa anawaza, kisha kama alipokuwa amemaliza kwa kusema hebu ngoja, akaichukua simu yake na kuipiga ile namba ambayo alikuwa amekwisha itumia ujumbe katika muda fulani hivi. Baada ya kuipiga simu katika upande wa pili iliita mara kadhaa kabla ya mtu kuipokea. Habari za asubuhi. Alianza hivyo Kathy mara alipokuwa amepokelewa simu. Salama tu, habari ya wewe? Simu upande wa pili ulijibu. Safi, ulikuwa bado umelala? Maana nilikutumia ujumbe na hukujibu hadi muda huu nilipokuwa nimeamua kupigia. Kathy alikuwa amehoji kijanja. Hapana, nilikuwa nafanya usafi. Si unajua tena sina msaidizi. Pole. Kwa hiyo kila siku huaga uko mwenyewe tu jamani? Ya, huaga nakuwa mwenyewe. Du, uko vizuri Mwayegwe. Kama ni mimi nisingeweza kabisa ise. Kwa kauli hii upande wa pili ikasikika sauti ya kicheko tu. Msikilizaji kwa kiasi fulani hivi akionekanika kufurahishwa sana kwa kile ambacho alikuwa akiongea Kathy hivi punde. Unadhani rafiki? Ni kweli kabisa kazi unazokuwa unazifanya kwa mimi ni lazima niwe na mtu wa kuweza kunisaidia, la sivyo sitaweza kabisa kwa kweli. Kathy akawa ameongea hivyo kusema za ukweli cha maana ambacho kilimfanya Kathy kumpigia huyu jamaa kuitwa Rafiki simu, ambaye tayari katika maongezi alikuwa amemtaja kwa jina hilo, haikuwepo sema tu ni ile ile hali ya upendo ambayo alikuwa nayo juu ya kijana huyo. Lakini ingelikuwa si hivyo, nadhani asingejaribu kuendelea kuongea na mwanaume huyo vitu ambavyo havikuwa na umuhimu. Basi kwa sababu maongezi yao hayakuwa mengi, muda mfupi baadaye Kathy akamwaga Rafiki kwa kumtakia asubuhi njema, kisha akamaliza kwa kuahidi kumtafuta Rafiki jioni mara ambapo angeweza kutoka kazini kwake. Upande mwingine wa simulizi, Daniel, sipendi unavyonifanyia mpenzi. Alilalamika Fatuma kwa kile ambacho alihisi mwenzi wake hakuwa akimtendea haki. Lazizi, mbona unakuwa mwepesi wa kufikiria ndivyo sivyo eh? Ukimya wangu kiduchu tu tayari ushaanza kabisa kulalama. Sitaki uwe hivyo. Unakaa kimya sana bana. Hadi najishtukia. Hapo Daniel akacheka kidogo kisha kama amejikoozesha kiume kabla ya kusema. Unajishtukia kwa kipi lafu jamani eh? Au kutokana na huu kimya wangu? Sasa je, chukulia kawaida tu. Yaani hadi muda mwingine huwaga nahisi kuibiwa. Hebu acha kuwaza hivyo, sio vizuri eti. Lazima niwaze tu. Kwa jinsi ulivyo unadhani kwamba dada hawatakupenda wewe? Hata kama wakinipenda, hapa kwangu hawapati kitu. Eti hawapati kitu. Na wanavyojua kupendeza je? Si utawatamani Daniel wewe? Sidhani. Maanake kwangu ipo nafasi ya mwanamke mmoja tu. Naye ni wewe. Sasa hao wengine nitaweka wapi mie? Utaweka tu utakapokuwa unapaona wewe.
Haiji kutokea. Wewe uniongope tu Daniel. Amini haiji kutokea, na nataka ukae ukitambua kwamba hakuna atakayeweza kuchukua nafasi yako kwangu. Wewe utabaki nambari moja tu siku zote. Kweli Daniel? Kabisa. Huwezi amini Fatuma. Kila siku nazidi kupenda wewe. Daniel wewe, niamini ninachokwambia. Nakupenda sana kiasi muda mwingine huwaga najuta kuchelewa kuwa na wewe. Asante kwa kunipenda, lakini nina wasiwasi Daniel. Fatuma aliongea kabla ya kuweka mazingira ya kubadili mada. Wasiwasi kuhusu nini kipenzi? Dada akawa amehoji, kwani usemi wa Fatuma ulikuwa umekwisha kutanguliza tayari kumesha unda maswali mengi sana kichwani kwake ambayo mengi kati ya hayo hayakuwa na majibu yaliyokuwa yanajitosheleza. Ni kuhusu mwanamke wako wa zamani. Bila kuwa na kitetemeshi, Fatuma kama amefunguka kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekisema kwamba alikuwa na wasiwasi nacho. Mwanamke wangu wa zamani, yupi huyo? Daniel kama amejifanya kuhoji, anajua siku za nyuma mambo aliyokuwa akiyafanya yeye alikuwa anajua kwamba alikuwa ni asiri tu. Kitu ambacho hakuwa anajua ni kwamba mahusiano yake ya nyuma yeye na mwanadada Naomi kwa Fatuma alikuwa ni wazi kabisa. Sema tu Fati hakutaka kabisa kuliongelea tangu siku nyingi tu. Hii leo ndio kwa mara ya kwanza alikuwa anataka kuongea kuhusu hilo. Kwa kile alichokuwa amekuuliza Daniel juu ya ni yupi mwanamke ambaye Fatuma alikuwa anataka kumuongelea, ilimbidi Fatuma aongee jambo. Ile mdada ambaye ulikuwa ukitoka usiku kwenda kuonana naye, je, utampeleka wapi? Na wakati ulikuwa bwana yake. Yupi huyo? Daniel kwa kujifanya eti bado haelewi kile alichokuwa anakizungumza Fatuma, akahoji hivyo. Naomi. Fatuma kwa sababu alikuwa na uhakika kwa kile ambacho alikuwa akikiongea, akamtaja Naomi kwa jina kabisa, maana ni kweli alikuwa akimfahamu. Tena alimfahamu zaidi pale ambapo Daniel alikuwa amehama kule Mnazi Mmoja na kuhamia Kinondoni, kwa sababu Naomi alikuwa akifika hadi nyumbani kwao Feti kwenda kumuulizia Daniel endapo kama alikuwa yupo au la. Daniel baada ya kutambua kuwa Feti yawezekana alikuwa akifahamu vingi kumuhusu Naomi, ilibidi afunguke tu kwamba Naomi hakuwa na nafasi tena kwake yeye, hivyo yeye Fatuma alikuwa anatakiwa kuamini kwamba kwake Dani alikuwa peke yake. Sawa Dani, tambua kwamba nakupenda. Sitaki kabisa itokee siku nikupoteze. Hutanipoteza. Akikutaka huwezi kabisa kulala naye kweli? Feti, kitu hicho sikifikiri kabisa. Jiamini kabisa kwamba uko peke yako tu. Ondoa shaka. Ulikuwa ni muda fulani hivyo usiku, Daniel alikuwa hewani akiwa anazungumza na mwandani wake mambo mawili matatu ambayo alikuwa akiwahusu. Kwani ni kama vile siku tatu hivi hakuwa amewasiliana na mwenza wake huyo. Mazungumzo kati yao yakaendelea kwa lisali zima hivi wakiwa wanaongea na lile ambalo lilikuwa linapendeza, wakajikuta wakiwa wanafarijiana tu kwa kupeana moyo juu ya kusimama imara katika kulinda penzi lao ambalo lilikuwa limeshamea barabara. Baada ya kuwa wamezungumza vya kutosha, maongezi yakawa yamefika tamati na kila mmoja akaendelea na kile ambacho alikuwa akitaka kuendelea kukifanya. Naam, katika katikati ya usiku mnene, Dani akiwa usingizini, njozi ambayo alikuwa akiota mara kwa mara ikamjia tena. Japo awamu hii haikuwa kama ambavyo ilikuwa inamjia kila siku. Alikuwa akiota leo babake akimjia akiwa yupo kwenye hasira mno, kiasi ambacho macho yalikuwa ni mekundu sambamba na meno ambayo yalikuwa ni na urefu usio kwa kawaida. Dani ujumbe alikuwa ameachiwa ni kwamba tayari njia ya kuweza kuingia katika nyumba ya Bi Gaudensia ilikuwa imepatikana, hivyo hakutakiwa kulaza damu. Alikuwa anapaswa kuweza kuchangamkia fursa haraka sana bila kuchelewa. Kwa ukali na kitisho mwingi sana baba wa Dani kunako njozi aliongea vingi sana na mwanae. Ikafikia kipindi Daniel akaomba apewe muda wa kuweza kulitekeleza lile ambalo baba yake alikuwa akitaka afanye. Ikawa hivyo, mzee Elias katika njozi akampatia Daniel muda wa kuweza kukamilisha kile ambacho alikuwa anamhitaji yeye aweze kukifanya. Naam. Haikuwa uchawi wala mazingara, bali ilikuwa ni kama mfano wa mazungumzo kati ya Daniel na babake ndotoni. Kijana huyo alikuwa na kazi kubwa sana mbele yake ya kuweza kuhakikisha kwamba anarejesha mali zilizokuwa za wazazi wake mikononi mwake, ambazo ziliporwa kijanja na mtu fulani hivi ambaye kipindi cha uhai wa mzee Elias, yani baba wa Dani, mtu huyo alikuwa ni mtu wa karibu sana katika familia ya Daniel. Mtu huyo ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa wa familia ya Daniel hakuishia kupola mali na vyote vilivyokuwa viko mikononi mwa mzee Elias tu. Alifika mbali zaidi na kujikuta akiwa anadhurumu hadi uhai wa mzee huyo sambamba na mkewe, bila kujali kwamba yote aliyokuwa akiyafanya hayakuwa mema zaidi. Alikuwa akitengeneza laana ya mbele kwa kuondoa uhai wa viumbe ambavyo Mungu alikuwa ameviweka duniani. Alikuwa na sababu zake. Hivyo Daniel kila alivyokuwa akilala, nafsi za wazazi wake zilikuwa zikimsumbua juu ya kuhakikisha kuwa mali zile zinarejea ili wao baba na mama yake wapumzike kwa amani huko zilikokuwa nafsi zao, kwa kuona mali ambazo walikuwa wamezitolea jasho kwa muda mrefu ili kuweza kutengeneza maisha bora ya watoto wao zikitumiwa na kuwafaidisha watu wengine. Basi bwana, mazoea ya Catherine kwa Daniel yalizidi maradufu, ikawa ikitokea siku hajakwenda saloni kwa Daniel basi hakuwa anaacha kupiga simu. Hayo ndio alikuwa maisha yake mapya mara tu alipokuwa amefanikiwa kuweza kujuana kwa ukaribu na mwanaume huyo ambaye kwake Kathy alimjua kwa jina fupi tu la D. Lini hukuna pumzika D? Maana wewe kila siku tuwe ni mtu wa kazi tu. Siku moja Catherine akamuuliza hivyo Daniel wakati ambapo yeye Kathy aliamua kumpigia jamaa wetu yo kumsabahi. Sina kama mapumziko, japo siku ya Ijumaa huaga nafunga saa 5 kisha na kwenda kuswali. Maana Ijumaa huaga tunaanza mapema sana kuswali na baadaye tunasikiliza mawaidha pale kabla ya kuweza kutawanyika. Daniel au D, kama ambavyo Kathy alivyokuwa akimfahamu, alikuwa amejibu kwa urefu kiasi ambacho Catherine alikuwa ameishia tu kuguna na kukubaliana na kile ambacho alichokuwa akiambiwa. Hapo ukafuatia ukimya wa sekunde chache kabla ya Catherine kuongea jambo. Je, nikikuomba siku tutoke angalau hata masaa kadhaa hivi twende tukatembee tembee hivi, utakuwa tayari? Hapana, sitakuwa tayari. Kwa nini? Kwani si kwa muda kidogo tu then tunarudi au? Siwezi kuifunga ofisi sababu ilikuwa ni kwenda matembezini. Waga sipendi kabisa kukaa mbali na sehemu yangu ya kazi. Daniel aliongea kisha kabla Catherine hajaongea tena saluni akawa ameingia Fatuma na kusababisha Daniel aombe kusitishwa kwa maongezi kati yake na Kathy, kitu kilichomfanya binti huyo alalame kiaina kwa kudai kuwa bado alikuwa anahitaji kuendelea kuongea. Nitafute kwa muda mwingine, Daniel alizungumza kabla ya yeye kuikata simu ile ambayo Catherine ndiye ambaye alikuwa amepiga. Hakutaka kabisa kuendelea kuongea na bibie Kathy, maana alitambua kabisa huenda akamuuzi kipenzi chake alafu eti akaleta shida kwake hapo baadaye, kwani kwa muda mchache aliyokuwa ameweza kukabiliana yani kuwa kimapenzi na kigori Fatuma, ye Daniel alikuwa ameweza kumjua bidada huyo kwamba ni mwepesi mno wa kujinunisha tu hata kwa jambo ambalo halikuwa na maana. Nani ambaye unayemwambia kwamba kutafuta baadaye? Fatuma hata kabla hajaketi akawa amemdaka Dani kwa swali la namna hiyo mara Daniel alipokuwa ametoa simu yake sikioni. Daniel kwa sababu hakuwa mwingi wa maneno alitabasamu kwanza kisha akaongea. Hata salamu hakuna du. Daniel akawa ameongea kimaanisha kuwa Fatuma alikuwa anatakiwa kumsalimu kwanza ndipo ahoji kuhusiana na hicho ambacho alikuwa amekisikiliza na si kama ambavyo alikuwa amefanya. Fatuma baada ya kauli ya Daniel aligundua kuwa alikuwa amekosea, hivyo akaomba msamaha kwa alichokuwa amekifanya kabla ya kurejea kunako mada ya swali lake. Ni rafiki yangu. Daniel akawa amejibu swali la Fatuma ambalo alikuwa ameulizwa kwamba alikuwa akimwambia nani amtafute baadaye, mwanaume au mwanamke. Fatuma kama ameongeza kuuliza swali, maana kwa namna jinsi alivyokuwa na wivu alihisi huenda Daniel alikuwa akiongea na mchepuko na ndio sababu iliyomfanya mpaka akaomba kutafuta baadaye. Ni mwanamke. Daniel pasipo kupindisha akawa amejibu hapo, akamshuhudia Fatuma akipoa na kuketi kiunyonge sana kunako sofa. Kwa nini vibaya mimi kuona na rafiki wa kike? Daniel akawa amehoji kwa anachukua hatua kumsogelea Fatuma ambaye alikuwa amekaa mwishoni kabisa mwa sofa ambalo yeye Daniel alikuwa ameketi. Sio vibaya, lakini sitaki kabisa uzoeane nao. Isije ikatokea eti ukawatongoza bure. Fatuma alijibu kauli ya Daniel ambayo ni wazi kabisa ilidhihirisha wivu wa wazi kabisa aliyokuwa nao juu ya Daniel wake. Kwani nikiwatongoza wewe itakugharimu nini? Daniel kama ametania huku akiwa anatoa kicheko kidogo cha chini chini ambacho kilimfanya Fatuma afahamu kuwa kwa kile alichokuwa amekiongea mwanzo mwenza wake huyo basi hakikuwa na ukweli ndani yake, bali ilikuwa ni moja kati ya utani kati yao. Wewe sikufanya alafu nijue, ndo utafahamu kwamba itagharimu nini. Basi Daniel akawa amecheka sana kabla ya kuweza kumkaribia zaidi mpenziwe na kumkumbatia kiaina. Kisha kama amempiga busu lililokuwa limefanya mpaka mada ya mwanzo ipotelee hewani. Kwani Dani alikuwa na ufahamu udhaifu wa mwanamke wake, hivyo hakutaka hata kumsumbuka naye. Ulivyokuwa umehamia huko ndio ikawa mwisho wa kuja nyumbani au? Baada ya maongezi mafupi mafupi kupita kati yao, Fatuma kama ameuliza hivyo, maana ni kweli Daniel tangu alipokuwa ameondoka kule Mnazi Mmoja hakuwahi kwenda kusalimia zaidi, alikuwa anaishia tu kupiga simu tu, kitu ambacho kwa Fatuma hakikuwa chema kabisa. Hapana, Daniel kama amefupisha jibu lake, papo hapo akawa ameongezwa swali jingine ambalo lilimpelekea Daniel kujielezea kwa urefu ili aweze kueleweka kiufasaha mbele ya mwanadada Fatuma. Hujawahi kuja walau hata kuniona tu Dani? Ina maana kwamba huaga unikumbuki? Feti alikuwa ameongea mara baada ya Daniel kuweza kujieleza kwa muda kiasi. Na kukumbuka sana tu, ila kuja nyumbani inaniwia ngumu kwa sababu nakuwa nashindwa kabisa kuiacha ofisi kwa peke yake, lakini usihofu. Nitajitahidi niwe nakuja kuona japo mara mbili mbili kwa mwezi. Mara ngapi umesema? Mara mbili. Mbona ni mara chache sana hivyo? Yaani mwezi mzima uje kuniona mara mbili tu jamani. Ka, mimi sitaki.
Wewe unataka niwe nakuja mara ngapi sasa? Hata mara 100 tu. Unadhani kwamba sitamani kuwa na wewe muda wote? Sema wewe ndo ambao unanitenga mai. Yaani sijui kwa nini yani. Majukumu, lakini mambo yatakuwa sawa tusiwaze. Basi wapenzi hawa wakaendelea kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yakiwahusu wao. Yakiwa yanaendelea hayo, upande wa pili nyumbani kwao Bernard kulikuwa kuna kitafrija hivi cha aina yake kusherehekea kurejea kwa kijana huyo ambaye karibu miezi miwili hakuwepo nchini. Wakati fulani shamra shamra za hapa na pale zikiwa zinaendelea nyumbani kwao Bernard, wala kwa Bernard kwake haikuwa kama ambavyo ilivyokuwa kwa wenzie. Wakati wenzake wakiwa na enjoy kwa kunywa vinywaji laini na kucheza muziki kwa kiaina, yeye alikuwa chumbani kwake akinywa zake pombe kali ambazo kama zingenywewa na mtu ambaye sio mlevi konki, basi kuna lolote ambalo lingeweza kumpata mtu huyo. Ila kwa sababu Beni alikuwa ni mzoefu wa kutumia vinywaji vikali ambavyo pia vilikuwa na vileo vya kiwango cha juu sana, kwake haikuwa tabu. Chumbani yeye alikuwa ametulia tuli akiwa anaendelea tu kugida akinywa bila hata kuwa na haraka yote ile. Kunywa pombe kwa Beni kwa kufanya kichwa chake kiache kumwazia mwanamke ambaye ni muda mrefu alikuwa akimtamania sana kuwa naye. Alishindwa kuelewa ni kwa nini hakuwa anaweza kumsahau mrembo ambaye siku zote alikuwa anaishia kumtesa tu. Ni wazi alikuwa akimpenda kwa dhati mwanamke huyo, sema basi tu mambo hayakuwa yakimkalia mubashara, ila soga zake yule binti, chaguo la moyo wake alizielewa. Catherine, mimi na nini lakini? Kwa nini hutaki kunikubali? Mbona kama vile nakupenda kwa dhati na hutamani kabisa kuwa nami? Ni kipi ambacho ukipenda niambie tu, mimi nitaacha ukifanya kabisa kwa ajili yako Kathy. Please, ufanye moyo wako basi unikubali, eh? Napata tabu sana kwa sababu yako wewe mwanamke. Beni alikuwa anajiongelea peke yake tu akiwa na chupa yake ambayo ilikuwa na ugibwi, akiwa na unyanyua mbele ya uso wake na kufanya kama vile anazungumza na Catherine. Licha ya kunywa pombe kali ila ili aache kumwaza bibi Kathy, bado mawazo yake hayakuacha kabisa kuchanganua binti huyo mrembo kiasi cha kumfanya Bernard aelemewe zaidi na kilevi sambamba na mafikirio lukuki ambayo alikuwa amemjaa ubongoni mwake hadi moyo kwake. Niambie kama sivai vizuri ama sina mvuto kwako, basi niambie tu, lakini si kama hivyo unavyokuwa unanifanyia. Sawa, sikatai mimi ni playboy, lakini kwako mimi kama utanikubalia mie nitaacha kabisa na nitatulia na wewe tu. Niamini Catherine, Hakuna anayekupenda kama mimi ninavyokupenda wewe. Wengine watakuongopea tu ili wakuchezee tu, lakini mwisho wa siku watakuacha. Njoo kwangu upate pumziko la kweli. Oh, Kathy wangu, nihudumie mwenzio. Maskini Bernard bado alikuwa akiongea na chupa yake tu ya pombe kali, akifananisha na mwanamke Kathy, akilalamika ni kiasi gani alikuwa na upendo juu yake yeye. Katika miezi kadhaa nyuma, kabla yake yeye Beni hajasafiri kwenda nje ya nchi, alikumbuka kwamba alikuwa ameanzisha bifu kubwa na bibi ya Catherine, lakini alipokuwa huko nje ya nchi ambako alikuwa, jambo hilo la bifu kati yake na Catherine alikuwa amelifikiria mno, na mwisho wa siku akamkuja kugundua kwamba tayari alikuwa amefanya kosa kubwa sana kuanzisha ugomvi na yule mwanamke, maana kama alikuwa na nia kuweza kumpata basi hakutakiwa kabisa kutumia hasira ama nguvu, bali alikuwa anapaswa kuweza kucheza na akili yake bidada hadi pale ambapo binti Kathy angeweza kuingia 18 zake. Hivyo hata alipokuwa amerudi hakutaka kabisa kuendelea na lile bifu lao. Kikubwa alikuwa anatamani kuanza upya kumtongoza Kathy, huenda angeweza kumuelewa. Nitakuanzaje anzaje wakati tayari nilikuwa nimeshaweka uadui na wewe Catherine? Nitakuanzaje mpenzi? Nitakuanzaje? Nahisi aibu kukufuata. Nitawezaje kuweza kutazamana na macho yako tu kwa ubaya nilokufanyia? Ah, Beni, nitafanya nini mimi? Bernard Marco alikuwa anawaza huku mara nyingi akiwa anapiga mafunda makubwa makubwa ya ugibu wake kuyasindikiza yale ambayo alikuwa akiyawaza. Hakika alikuwa yupo katika wakati mgumu kimawazo. Hakuwa sawa kabisa. Naam. Mawazo, pombe jumlisha na kila ambalo alikuwa analifikiria kwa muda mwingi vikapelekea Beni atepete na kumfanya alale usingizi wa pono bila kujitambua. Kama saa kadhaa alikuwa yuko kimya ndani ya usingizi mzito ambao ulikuwa umesababishwa na unywaji mwingi wa kilevi. Ulipita muda mwingi Beni akiwa hajielewi hadi pale dada yake alipokuwa ameingia na kutaka kumwamsha, maana kule katika kitafrija uwepo wake ulikuwa umekosekana na kusababisha maana ya kuwa kwamba ile ilikuwa ni tafrija ambayo ilikuwa ni maalumu kwa ajili yake kutoweka. Ndipo hapo alipokuwa ametumwa huyu dada kuweza kumsaka na matokeo kumkuta akiwa yuko bwi hajitambui kwa ulevi. Beni, ni nini ambacho nakifanya lakini?
Yaani badala ya kuwepo katika sherehe, uko huku ukiwa umelala, tena ukiwa umelewa. Unaleta picha gani kwa watu waliokuwa wamekuja kwa ajili yako eh? Maimartha dadake Beni aliongea kwa hasira baada ya kufanikiwa kuweza kumwamsha kaka yake kutoka katika usingizi wa pombe. Ni wazi kabisa alikuwa amekereshwa mno na vile ambavyo kaka yake alikuwa anafanya. Catherine, acha kunisumbua mame. Niache nilale na kesho kutwa nataka hapo amka basi nitakwambia uniletee chai ninywe, but now niache kwanza nicheze mpira kidogo. Du, Beni aliongea pumba tupu, sidhani kabisa kama alikuwa akitambua kile ambacho alikuwa anakiongea. Maana ulevi bado mpaka sasa hivi ulikuwa naye. Sema Maimartha alikuwa ametumia majinguvu mengi sana mpaka kuweza kufanikiwa kumwamsha Benadi. Lakini ukweli Benadi kwa pombe alizokuwa amezitumia alikuwa anatakiwa kuweza kuachwa alale tu hadi ambako angeweza kuamka yeye mwenyewe. Mfano wa Beni kuwa bado alikuwepo katika ulevi mkubwa sana ni hayo maneno yake. Kwani kumuita Maimartha kwa jina la Catherine wakati si yeye kisha kuongea vitu ambavyo havikuwa vikieleweka ilidhihirisha kabisa hivyo kwamba, maana sidhani kabisa kama endapo angelikuwa hajanywa angeweza kumuita dada yake kwa jina hilo, ili hali alikuwa akifahamu vyema jina la dada yake Maimartha. Hata baada ya kuweza kugundua kuwa Beni alikuwa yupo katika ulevi mkubwa, hakuendelea kusemezana naye, alimwacha na kujiondokea zake kurudi kule katika sherehe. Kwa sababu Bernard alikuwa akihitajika, basi Mai akaamua kutoa taarifa za uongo kumhusu Beni kwa kuwaambia wale waliokuwa wamehudhuria kwamba Beni hakuwa akijisikia vizuri na muda huo alikuwa amelala. Hivyo waliwaomba radhi kwa sababu muhusika kutokuwepo katika sherehe. Watu kwa sababu walikuwa wameshakula na kunywa vizuri tu, kwao hilo la Bernard kutokuwepo tafrijani wala hata alikuatia tumbo la kuhara. Ndio kwanza walevi wakaendelea kujimiminia ugibwi na kujinywea tu bila hata wasiwasi wote ule. Huku wapenzi wa muziki nao vile vile wakiendelea tu kulisakata rumba kwa staili ambazo walikuwa wakizihitaji wao. Maimartha suala la kuweza kumkuta Beni akiwa yuko bwi kwa ulevi hakulinyamazia, kwani baada ya kumalizika kwa ile sherehe ndogo ambayo ilikuwa imeandaliwa maalum kwa ajili ya Bernard, alikuwa amekwenda kuwajuza wazazi wake kuhusiana na hilo. Kwa wazazi kusikia kuwa Bernard alikuwa yuko chakali kwa ulevi, kwao haikuwa sababu. Walikuwa wameshazoea kusikia na kuona vile ambavyo mtoto wao wa kiume pekee akiwa katika hali ya namna hiyo. Hivyo taarifa ya Maimartha haikuwashangaza zaidi, walisema kama Bernard alikuwa anatakiwa kuweza kuachwa tu alale. Siku ambayo ingefuata kivyote vile angeweza kuamka akiwa sawa baada ya hali ya ulevi kumuondoka. Lakini inaonekana kuna jambo ambalo linamsumbua na dhahiri ni wazi kabisa lenyewe linahusu mapenzi. Maimartha alikuwa ametaka kujaribu kuweza kuelezea vile ambavyo Bernard alikuwa muda ule ameenda kumwamsha, lakini babake akawa amemkata kauli kwa kumwambia kwamba Bernard ulevi ilikuwa ndio huruka yake, hivyo hakutakiwa kabisa kufikiriwa kwa vile ambavyo alivyokuwa. Baba, yawezekana Beni kuna msichana ambaye anampenda sana. Maana nilipokuwa nimekwenda kumwamsha aliniita kwa jina la Catherine. Pengine ndiye msichana ambaye alimchanganya. Hebu tujaribu kuweza kufuatilia. Maimartha alikuwa ameongea. Unajua Maimartha yeye ni kwa muda mrefu sana kuwepo nyumbani. Alikuwa masomoni huko ughaibuni. Hivyo kuna mambo mengi sana hapa kwao yeye hakuwa akiyajua, likiwemo la hili la Beni kuwa mlevi wa kupindukia sambamba na jambo la msichana Catherine. Nadhani angekuweko nyumbani kwa siku za nyuma, basi vyote vilivyokuwa vikimhusu kaka yake Beni ya Maimartha angeweza kuvitambua. Mai, achana na huyo blaza yako. Na mambo ya kitoto. Nenda kalale. Babake Maimartha alikuwa amezungumza huku akiwa anaanza kupiga hatua kwenda zake chumbani kwake. Dhahiri licha ya kuzoea kusikia taarifa za mwanae, yeye pia muda fulani alikuwa akiona kabisa kwa kijana wake kuna vitu vingi sana vya kijinga alikuwa akiviendekeza. Sema hakutaka kabisa kuvifuatilia sana, maana hakutamani kabisa kumfanya kijana wake aishi kwa mabano, na ndio sababu ya kumwacha Beni afanye atakavyo. Maimartha japo aliona kabisa kwamba yale alikuwa anayasema alikuwa anapuuziwa, yeye kama yeye akanuia kwamba angefuatilia mpaka mwisho na atambue nini hasa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinamfanya ndugu huyo kulewa namna ile bila hata mpangilio. Upande mwingine wa simulizi. Hey, Shostito wewe. Na umezidi. Yaani huwezi kabisa ukaongea maneno matano bila kumtaja rafiki. Hata tukisema unakera bana. Ai. Yasinta aliongea na besti yake, maana alichoshwa na vile Catherine alivyokuwa akifanya. Ilikuwa ni kila baada ya maneno kadhaa Catherine hakuacha kumtaja rafiki. Hadi kwa Yasinta ikaonekanika ni kama michosho tu. Bibi, anayenizuia nisimtaje ni nani labda? Ninao uwezo wa kuweza kumtaja hata mara milioni kwa siku.
Ko mtu hawezi kabisa kunibabaisha mimi. Na Catherine akarudisha mashambulizi kwa maneno kwa rafiki yake. Kwa alikuwa anamfahamu shosti yake huyo, kwa alikuwa ni mwingi wa maneno, hivyo hakuwa na shaka naye kabisa. Hehehe, nilijua tu utanijibu hivyo, maana kwa jinsi huyo mtu alivyokuwa kichwani kwako utafikiria kwamba amekukubalia tayari. Na hako kabikira kako kwako unakuringia ko nacho shauri yako, siku kitakuja kuvunjwa tu alafu tuone utalikia nini. Yasinta alimnyamba shoga yake. Unadhani biki langu mimi nitaitoa kirahisi tu kwa mtu eh? Ni kwa masharti bishostito. Sio tu eti itokee tu nimeanza mahusiano na mtu eti kaja alafu leo eti nimpe tamu yangu we, akasema nani? Yaani hiyo haipo. Wewe ungeongea tu hivyo hivyo. Siku utakomeshwa tu nitakuja kukucheka mwehu wewe. Kwani nitakuja kukutangazia kama nimevunjwa bikira? Si nitakaa kimya tu. Ndio unajidanganya eh? Siku ujaribu uone kama sitojua sasa. We binti, embo acha hiyo mambo bana. Haikuhusu. Hata kama nikitolewa bikira, we inakuhu. Hey, ushambenga tu na kusumbua rione. Hapo Yasinta akacheka sana. Alikuwa katika stori za kawaida na shoga yake tu siku zote, hivyo hakuwa na mipaka ya kuweza kuongea. Kila mtu alikuwa yuko huru na kumnyamba mwenzie pale ambapo alikuwa anajisikia kufanya hivyo. Basi bwana. Ila hata kama kupenda sio kupenda huko aise. Yaani kila muda oh rafiki kafanya kafanya kafanya. Mara rafiki kasema oh, yaani ni kila baada tu ya neno moja lazima tu umtaje huyo mtu. Unampenda sana eh? Baada ya vicheko vya hapa na pale, Yasinta akaleta jambo kwa mara nyingine tena kuonesha kuwa shoga yake alikuwa anazidi mno kumtaja taja huyo rafiki. Yaani sijui hata nisemeje, ila ukweli ndo huo. Nampenda sana. Sema basi tu. Hauna vituko sana wewe. Kupenda mtu ambaye hufahamu tabia zake tu, aise ni mtihani sana. Mtihani kwako, lakini kwangu si mtihani. Nyota yangu na yake yule mkaka yule ni vimeendana tu. Najikuta tu nikawa namtaka. Haya bana, lakini angalia sana. Usije ukajichanganya mwisho wa siku yakakutokea kutokea hapo kaja kuleta shida hapo. Nikwambie kitu Yasi. Naziamini sana hisia zangu. Sidhani kabisa kama zitakuwa zimekosea. Nimejikuta nikiwa nampenda sana yule mwanaume. Asikupingi Kathe, lakini hakikisha kwamba unakuwa makini kweli kweli. Wanaume hawapendeki shoga yangu. Hao wengine nakubali kwamba hawapendeki, but kwa D, siwezi kabisa kukubali. Mie nitampenda hivyo hivyo tu kwa jinsi atakavyokuwa. Aise usinichekeshe best. Usubutu kabisa kujaribu sumu kwa kuonja. Itakuwa oh. Wewe ujinga wako unaokuwa unadhania kwamba ni ujanja kwako utaje kukosti mwisho wa siku uje kunilaumu kwamba eti sikukwambia. Yaani Yasi, hata ukiongeaje aise yule mwanaume mie nampenda, so niko tayari kabisa kwa chochote kile, hata kama itapelekea kuweza kugharimu maisha yangu mimi. We, Yasinta aling'aka kwa mshangao babu kubwa. Hakuwa kizani kama rafiki yake alikuwa amezama kimapenzi kwa Di kiasi cha kuweza kusubutu kunena kwamba alikuwa yuko tayari kupoteza hata uhai wake. Yote hiyo ikiwa ni kijana huyo ambaye sie tumfahamu kwamba ni yule Daniel kipofu mpiga gitaa. Baada ya kauli ya mshangao ambayo alikuwa ameitoa Yasinta, wakapita ukimya mfupi kabla ya Catherine kuongea kauli nyingine. Yasi, sikuwahi kabisa kupenda. Mwenyewe nadhani unalijua hili. Nilishawakataa wanaume wengi sana na sijui ni kwa nini. Lakini nashangaa kwa D nimekuwa mdhaifu kiasi ambapo napokuwa niko jirani naye mwili ulikuwa unasisimka mpaka wakati mwingine huwaga sijielewi kabisa. Nashindwa kabisa kujizuia kumpenda, eh? Naomba kama kuna uwezekano nisaidie basi nimpate. Nahisi kuugua ugonjwa wa mapenzi juu yake, please nisaidie rafiki yangu. Catherine alikuwa anazungumza kwa hisia za ndani kabisa kutoka katika uvungu wa mtima wake. Ni kweli maneno yake yalikuwa yanadhihirisha upendo mwingi sana kwa kijana wetu Daniel. Kathy mpenzi, katika hilo utanisamehe. Sitaweza kushiriki kwa chochote kile. Madamu nimesha kusogeza karibu yake basi kwa hapo tu inatosha. Kwingine besti, jikongoje mwenyewe huko, mimi siwezi kabisa kuingilia. Nitawezaje asi na unajua mie sijawahi kabisa kuwa na mtu. Sijui pa kuanzia wala hata pa kuendelea. Utaweza tu, mbona sio vigumu? Ni rahisi kama ukidhamiria. Siwezi, nina aibu sana. Sijui cha kufanya. Hizo aibu unatakiwa kuweza kuziondoa. Bila hivyo hutafanikiwa kabisa katika ishu yako. Kidogo Yasinta alikuwa ametoa angalizo. Alichokiongea binti Kathe baada ya Yasinta kutoa kijiangalizo cha kimtindo ni kwamba alikuwa anahitaji sana msaada wa namna ya kuweza kufanya ili kumpata Daniel. Basi Yasinta kwa sababu alikuwa ni msichana mjanja mjanja hivi kidesign, akawa ameanza kumgia mwenzie mbinu za kutumia ili kuweza kumnasa Daniel kiulaini bila hata kupata shida. Ni mengi sana Yasinta alikuwa amemwambia shoga yake na Kathe akawa ameonekanika kuyaweka akilini, isipokuwa jambo moja tu ambalo kwake aliliona kuwa lingemletea shida. Kumkisi mbele za watu, mimi sitaweza yasi. Angalau hayo mengine nitajitahidi, lakini hilo la kuweza kukisi naye mimi siwezi kabisa. Nishakwambia nina aibu, nitaweza kufanya hivyo. Ashauri yako sasa. Na hiyo ndio pointi kubwa. Wanaume wengi hupenda sana kupigwa kisi. Na sio kisi tu mradi kisi tu. Yaani liwe ni kisi la uhakika. Tena hufurahia zaidi hasa pale anapokuwa anakisiwa mbele za watu. Hivyo kama unahisi utaweza ama uwezi, basi sasa mimi nitakufanyaje? Nitakusaidiaje? Ni kweli swala la yeye Catherine kusikia moja ya mbinu katika kumnasa Daniel ni kuweza kutengeneza namna ya kuweza kumpiga busu kijana huyo, kwake ilionekana kuwa ni gumu sana. Kwani licha ya kuwa bado msichana ambaye alikuwa na usichana wake, hakuwahi kabisa kutokea kwenye kubusiana na mwanaume. Hivyo ilikuwa ni halali yake kuweza kuogopa ama kushindwa kabisa kuhimili kufanya hicho kitu. Kwani ni sahihi ya kuwa Catherine alikuwa ni msichana aliyekuwa na aibu nyingi mno. Na ndio sababu jambo la kusubutu kumkisi Daniel katu aliona kuwa asingeweza. Jitahidi mami, fanya hata kwa wiki tu uwe unamkisi tu mara mbili tu. Yaani huo utakuwa ni mwanzo mzuri. Huko mbeleni utajiongeza tu mwenyewe ni cha kufanya. Yasinta aligongemelea pointi yake kwa Kathy ambaye karibu mara nyingi alikuwa akimwambia shostito wake, yani Yasinta, kwamba hakuwa na ujasiri wa kutosha kuweza kufanya siku moja kutamani kujaribu kufanya kitendo cha kumkisi Daniel. Kauli hiyo ilikuwa ni kujaribu kuweza kumtengenezea Kathy ujasiri wa kujiamini. Ndivyo ilivyokuwa mwisho wa mazungumzo ya Catherine, akajikuta akiwa anaahidi kujaribu kwa kile alichokuwa ameshauriwa kukifanya. Tukiachana na huko kwa kina Catherine nyumbani kwao Beni, siku iliyokuwa inafuata baada ya Bernard kuamka, bado alikuwa na mahangover ya zile pombe kali alizokuwa amezigidua ile jana. Taratibu japo hakuwa sawa kimwili, alijikokota hadi alipokuwa bafu, umo bafuni ndani ya chumba chake. Kisha kwa dakika kadhaa alikuwa ametumia mle ndani ya bafu, alioga na kujiweka fresh kabla ya kuweza kurejea chumbani. Huko baada ya kujipaka mafuta kama ametenga nguo zake fulani hivi za kawaida hivi, ambazo kama ingetokea nikazivaa mimi hapa msimuliaji wenu, basi ningeona nimetokelezea ile mbaya kweli kweli. Ila kwa Beni yeye nguo hizo alizokuwa amevaa baada ya kukoga zilikuwa ni nguo fulani hivi za kawaida sana, maana kabatini kwake kulikuwa kuna nguo kibao za bei chafu tofauti na hizo alizokuwa amezitinga. Baada ya kuwa alikuwa amezivaa zile nguo ambazo naziita za kawaida, Beni alikuwa ametoka na kushuka katika nyumba ya chini ambako huko kulikuwa kuna sebule na vyumba kadhaa kikiwemo na chumba cha wazazi wake. Muda huu alikuwa anajihisi njaa sana, hivyo akaamua kujisogeza kunako sebule ya kupatia chakula ili tu apate kifungua kinywa, maana kwa mipombe mikali aliyokuwa ameinywa jana yake ilikuwa halali yake mida hii ya asubuhi apate angalau hata supu ya kuku au ng'ombe ama samaki wa bichi. Nadhani hiyo baada ya kuweza kuinywa ingeweza kufanya rejewe na ukawaida wa mwili wake kama ambavyo ilikuwa siku nyingine. Morning brother. Ghafla wakati ambapo Beni alikuwa amekwisha kufakamia chai katika meza ya chakula, alisalimiwa. Ilikuwa ni Maimartha, dada yake wa pili kuzaliwa, ndipo kisha akawa amefuata yeye Beni. Beni akajibu salamu ya dada yake kwa neno moja fupi, kisha akawa ameendelea kuifaidi chai yake. Dhahiri njaa ilikuwa imemkamata. Hilo hata dada yake Maimartha alikuwa amelingamua baada ya kumuona vile mdogo wake alivyokuwa amejikipu busy na kunywa chai bila hata kuongea kitu. Maimartha akatabasamu, tabasamu ambalo halikuwa na la furaha bali lilikuwa ni tabasamu la huzuni kumhuzunikia mdogo wake Beni. Mara alipokumbuka vile Beni alivyokuwa chakali na ugimbwi ile jana usiku. Angalia sana, pombe zako zitakupeleka pabaya dogo. Mai aliongea na Beni huku yeye naye akiwa anafanya kuchukua nafasi ya kuketi sambamba na nduguye Beni. Hakuongea kitu kuijibu kauli ya Maimartha aliyokuwa ameongea kwa sababu mdomoni alikuwa amejaza kitafunwa kingi sana. Ila kwa macho tu akamtazama dada yake kama vile alikuwa akiuliza kwa kusema, kivipi yani? Kwani pombe si ni kinywaji tu kama vinywaji vinginevyo? Maimartha kwa maana alipokuwa amemtizama kwa haraka haraka alitambua ile ambalo lilikuwa limeongewa na Beni kupitia ishara ya macho tu. Jana ulikunywa mno pombe. Nilikukuta ndani ukiwa hujielewi kabisa. Kwa nini unakuwa unakunywa pombe kupita kiasi blaza? What's wrong? Mai alikuwa amemzungumsha Beni ambaye sasa alikuwa anamalizia kumeza funda la kitafuno alichokuwa amekitafuna. Baada ya kumeza, Bernard hakujibu kitu kwanza. Alichukua jagi la maji na kujimiminia katika glasi. Papo hapo akawa amenyanyua glasi na kunywa maji yote ambayo alikuwemo kunako glasi. Akapitisha sekunde kama 10 hivi na 5 kabla ya kujibu. Hakuna tatizo, sema sometimes mtu anapokuwa anajisikia kulewa basi unalewa tu.
Sio lazima kuwe na jambo. Hapo Mai akamute kidogo, hakuongea kitu. Baada ya muda akaongea neno. Sawa, sikupingi, lakini kwa vile ulivyokuwa umeelewa ile jana, ni wazi kabisa ulilewa kwa sababu fulani. Maimartha kama amebonga. Amna, mimi nililewa tu kawaida tu sister. Labda sijui kwa mtazamo wako wewe. Usinikatalie mdogo wangu Bernard. Kuna jambo ambalo lilikufanya mpaka ukalewa. Usinibishie. Sio kweli dada. Kwa nini nificha Beni au sio? Unataka kuniambia kwamba mie ni mtoto kiasi ni sikutambue kabisa kama ulikuwa umelewa kikawaida ula? Maya kapozi kiaina fulani hivi kabla ya kuendelea. Acha nikwambie kitu. Wewe Beni, kuna mwanamke ambaye anakusumbua. Sema unanificha. Kwa kauli hiyo Bernard akaguna. Kwa ndicho kingine dada yake kilikuwa ni sahihi kabisa. Maana alikumbuka kwamba ile jana kilichokuwa kimemfanya mpaka akagidua ugibwi mwingi ni hicho cha kusumbuliwa na mawazo ya kumwaza mwanamke. Umenijuaje hilo? Beni kwa kudhani kwamba Maimartha huenda alikuwa amesikia tu na hakuwa na uhakika, aliamua kuhoji hivyo kupata kufahamu je alichokuwa amekizungumza dada yake alikifahamuje. Mai kwa mara pia akatoa tabasamu jingine hafifu ambalo kwa Beni alikufahamika kwamba lilikuwa ni tabasamu la namna ipi kati ya furaha na huzuni. Hilo la Mai kutabasamu kwa Beni lilibakia tu hewani. Hakujua maana ya tabasamu ambalo alikuwa ameonyeshwa na ndugu yake, japo ukweli ni kwamba Maimartha tabasamu zake mbili ambazo alikuwa amekwisha kuzionyesha hazikuwa tabasamu njema. Zilikuwa ni tabasamu za majonzi. Mimi ni mkubwa kwako Beni. Ninao uwezo wa kuweza kutambua mambo mengi sana pasina kuambiwa. Licha ya hivyo, jana wakati nikawa nimekufuata chumbani, hapo Maimartha akawa ameanza kutoka jihadithi fulani hivi jinsi ambavyo alikuwa ameweza kutambua kwa yeye Bernard alikuwa amelewa kwa sababu ya mwanamke. Mai katika kuhadithia hakuficha jambo ambalo alikuwa ameelezea kila kitu hadi hatua ambayo Bernard alikuwa amefikia kuweza kumuita yeye kwa jina la Catherine, na hilo haswa ndilo lilikuwa limetoa picha ya nini ambacho kilimfanya Beni kulewa mpaka kuto kujitambua. Mwisho hicho kijistori kifupi cha aina yake ambacho Maimartha alikuwa amemhadithia mdogo wake Beni, ni kweli Beni alikubali kuwa sababu ya yeye kulewa chakari ile jana ilikuwa ni huyo mwanamke wa kuitwa Catherine. Alikuacha ama unamtongoza alafu hakutaki? Mai kama amehoji kijiswali kikali mfano wa pilipili mtama. Kwani kwa swali hilo Beni alishikwa na kigugumizi kuhusu hilo. Asingeweza kutoboa waziwazi kwamba ni kweli alikuwa akitolewa nje na binti Kathe. Beni kwa janja yake akatengeneza habari ya kutunga katika kile ambacho kilichokuwepo katikati yake na Catherine. Aliweka matukio mengi yasiyokuwa na ukweli, kisha yaliyo ya kweli akaweka machache sana na kufanya stori yake ieleweke vyema kabisa mbele ya Maimartha. Lakini ni mwanaume Beni, unashindaje kuweza kumlainisha mtoto wa kike? Ah, unaniangusha bana. Sisteli. Mimi nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, aisee nimeshindwa kabisa kwa yule dem. Yaani ni mgumu kishenzi, yani kiasi kwamba ananichanganya kichwa. Yaani kunifumania alikuwa nifumania du aisee. Yaani kumeniletea msala sio mchezo. Beni alibonga kukumbusha kitu juu ya story yake ya kutunga tu ambayo alikuwa amemgea ndugu yake. Kumbe moja kati ya uongo alikuwa ameongea ni huu hapa wa kusema kwamba eti alifumaniwa na Catherine, kitu ambacho sio sahihi kabisa. Sasa kwa blaza naona unapenda sana visichana wewe. Kwa nini usitulie na mmoja tu? Huko kudango na kuna danga huko. Utadanga sana mwisho wa siku paramia na visivyo paramiwa huko. Sasa si ndio hapo sister? Yaani mimi nataka nibakie na Catherine tu peke yake. Wengine nitaacha kabisa, sitaki tena kabisa kuhangaika ovyo. Yaani nikifanikiwa tu kuwa na Catherine tena, haki ya Mungu sichelewe kabisa kumweka ndani chap. Bena kabonga kwa mikogo kweli kweli ya kiblaza meni kudhihirisha kwamba endapo kama angempata Kathy basi asingeruhusu amtoke. Okay, nitamtafuta niongee naye. Namba zake utanipa ndi nitakapokuwa nimepata nafasi ya kuweza kutoka nitajitahidi sana nifanye mawasiliano naye. Naam, Maimartha kamwahidi hivyo mdogo wake, kitu kilichomfurahisha mno Bernard ambaye alikuwa ameahidi kumfanyia dadae jambo zuri sana endapo kama angefanikiwa kwa kile ambacho alikuwa amekiongea. Basi baada ya maongezi yao, mwanadada Mai akawa amejiondokea zake tu huku akiwa amepanga mchana wa siku hii atoke kwenda Mwananyamala, kisha wakati anarejea angefanya mawasiliano na Catherine ili aweze kuteta naye jambo kuhusu Beni. Alipanga hivyo pasipo kumwambia Beni kwamba leo hii hii angeweza kutoka na kwenda kuonana na Catherine. Hilo lilibakia kuwa ni jambo lake la siri na alikuwa anataka kuweza kulifanya siri hadi pale ambapo angeweza kuona amekwisha fanikiwa kwa kiwango kikubwa. Hapo ndipo angeliweka wazi moja kwa moja kwa Beni. Kazi kwa Daniel zilikuwa zimeendelea vizuri sana kadri ambavyo siku zilikuwa zinazidi kusonga. Kutokana na muongezeko kubwa la wateja katika saluni yake, aliona haikuwa vyema kuendelea kufanya kazi peke yake.
Hivyo kaongeza kijana mmoja wa kazi ambaye sasa walikuwa wakisaidiana katika majukumu mbalimbali ndani ya ofisi yao. Hii ya kuongeza msaidizi wa kazi ilimfanya hata muda mwingine naye pia apate nafasi ya kuweza kutoka na kuzunguka kidogo, maana mwanzo alikuwa akishindwa kufanya hivyo kwa sababu ofisi ilikuwa ikisimamiwa na yeye tu na asiwepo mwingine. Mara kadhaa alizokuwa akitoka na kwenda kuzunguka zake huko mtaani, hakusahau kabisa kufika mpaka kule Mnazi Mmoja ambako walikuwa wakiishi wazazi wake walezi na mpenzi wa roho yake Fatuma. Huko alipokuwa akifika basi aliwasalimu kisha akawa ametoka tena, huku sasa akiwa sambamba na Fatuma. Kumbuka hapo kwa wazazi wake walezi ndipo Fatuma pia alikuwa akiishi hapo. Yaani wazazi wa binti Fatuma pia ndio vile vile walikuwa ni wazazi walezi wa Daniel. Hivyo Daniel alipokuwa akifika nyumbani kwao Fatuma basi pia alikuwa ni kama vile amefika kwa wakweze. Mwenzao katoka hata sijajua alikokwenda. Kwa nini kumwambia kama nakuja? Bi Sabrina alikuwa ameongea hivyo kisha kama ameunganisha na swali kumjibu Daniel ambaye siku fulani hivi alifika kuwasalimia, wakifanya kusudi kabisa kutoka kumtaarifu Fatuma juu ya ujio wake. Ndio mama, sikumwambia kama ninakuja. Nilikuwa nataka nimshtukize tu. Pole baba. Ndio ushamkosa hivyo. Basi baada ya maongezi mafupi kati ya Daniel na mama mkwe wake ambaye pia alikuwa ni mzazi mlezi, aliaga na kuondoka huku akiwa anaacha usemi kwamba mida hiyo alikuwa anataka kwenda kutembelea Robi kaka yake kule katika saloni yake. Bi Sabrina hakuwa na mengi ya kusema zaidi tu alisema endapo kama Fatima angerejea basi angempatia taarifa ya uwepo wake Daniel, kisha akamaliza na kumtakia safari njema. Niko Daniel kama ametoka kule nyumbani akawa amenyoosha moja kwa moja mpaka kwa Robi. Bahati nzuri alimkuta ndugu huyo akiwa yuko free tu bila wateja. Stori kati yao zikawa zimeanza huku mwongeaji mkubwa akiwa ni Robi, maana sio siri alikuwa na umbea mwingi sana wa kumgea Daniel. Kwa hiyo ndio hivyo mani. Naomi analalamika kinoma yani. Mpaka sometimes anatia huruma yani. Robi akamaliza hivyo baada ya kumpa Dani habari fulani vya bibie, na ni wazi kabisa Robi alikuwa akipokea malalamiko mengi sana kutoka kwa Naomi juu ya kijana Daniel. Kwa ujio Daniel ulikuwa ni na maana mno kwa Robi kwa sababu yeye Robi aliona kwamba hiyo ndio ilikuwa nafasi nzuri ya kuweza kumueleza kila kitu kuhusu vile ambavyo Naomi alikuwa akiongea. Da, mpe pole aisee. Inafanya mwambie tu kwamba aniache na atafute bwana mwingine, maana mimi kwa sasa hivi nishapata mchumba na nitakwenda kumuoa siku zijazo. Kauli ikamshangaza Robi. We, Robi akawa amehamaki maana hiyo ya Daniel kwamba tena mchumba ndio kwanza ilikuwa naisikia. Katika muda wote aliokuwa amekaa na Daniel hakuwahi kabisa kukaa kusikia kama Daniel alikuwa na kimwana mwingine zaidi ya Naomi. Leo alishangazwa sana na kile ambacho kama kisikia kwa Daniel eti ya kwamba Daniel alikuwa na manzi ambaye tayari alishamfanya kwa mchumba. Ndio hivyo, kuna mambo ambayo anaweka sawa tu hapa, nikishafanikisha basi kwa haraka na harakisha kuweza kumchukua mwanamke. Daniel kama ameongea huku akitoa tabasamu la aina yake ambalo ndani ya tabasamu lake kulikuwa kuna maana fulani vya siri mno ambayo alijua yeye Dani na Mola wake tu. Mbona kama masiara jomba? Hujawahi kuniambia kabisa eti kwamba una mtoto mwingine aisee? Ni kweli sijawahi kuambia hili, nadhani wakati wake ulikuwa bado. Na alisema akiwa na maana kwamba muda wa yeye kuweza kumueleza Robi kuhusiana na huyo mchumba wake ambaye alikuwa haukuwa umefikia, ila leo kwa sababu ulikuwa umefika wakati wake basi atamueleza, ndio sababu akamwambia, "Da, aisee baba, kuna siri kinyama yani. Nielekeze ni nani sasa ambaye au ni Naomi alafu unakuwa unanizingua kiaina." Akatania Robi akiwa amefanya ukesiaji tu wa huyo binti ambaye alikuwa amezungumziwa kwamba ni mchumba wa Daniel. Hapana, Daniel kama amefupisha kujibu, papo hapo akawa ametoa kijicheko fulani hivi cha kizushi. Ila ni nani? Robi akawa ameuliza tena. Niwaze kwenda kufahamu ni binti upi huyo ambaye Daniel alikuwa akijiweka kwa kiasi cha kuweza kudata naye hadi kufikia kuweza kutangaza ndoa na msichana huyo. Hapo Daniel akasema tena kabla ya kuweza kuongea, mbona unamfahamu tena sana tu? Yaani nikikutajia wala hutoamini. Da, unanipa hamu ya kuweza kumjua huyo manzi leo leo aisadi kero. Hapo Robi akawa amepitisha sekunde kadhaa kabla ya kuweza kuonesha kama vile alikuwa amekumbuka jambo ambalo alikuwa amelisahau. Hawatakuwa msichana mweupe mweupe nini? Akiwa anabashiria tena Robi. Yupi? Yule mweupe na wewe, ina maana kwamba hujui rangi ya demu wako. Hapo kwa Daniel akiwa na mtihani wa kuweza kujua ni yupi Robi alikuwa anamaanisha. Maana ukweli yeye hakuwahi kabisa kuwa na msichana mwingine hapo kabla zaidi ya Naomi peke yake ambaye na rangi yake ya ngozi haikuwa nyeupe. Dani kitu alichomwambia Robi baada ya Robi kujaribu kuweza kumkisia msichana wake ni kwamba yeye hakuwa anamjua huyo binti mweupe.
Acha ujinga, usijifanye kwamba umtambue demu kujaga hapa na Asinta wakati unamjua kabisa tu wewe. Eh bana, kumbe namuongelea Catherine. Mpaka hapo msikilizaji, ni mwisho wa sehemu ya tatu ya msimu wa pili. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni ya 4 msimu wa pili, kujua nini kiliendelea ndani ya SMX Hub mpaka mwisho kabisa unaipata simulizi. WhatsApp ni 0677062012. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.